Udhaifu si kitu kingine bali ni nguvu inayotumika kupita kiasi.
A weakness is more than strength that you overuse.
Udhaifu sio chochote zaidi ya nguvu iliyotumiwa kupita kiasi.
So many people, they have one way of responding to conflict.
Kwa hivyo, watu wengi wana njia moja ya kujibu migogoro au tishio.
They have one way of responding to a threat. Many people have one way of responding or way of responding to joy.
Watu wengi wana njia moja ya kukabiliana na hofu au njia moja ya kukabiliana na changamoto au furaha.
And so basically, that way we have developed to respond to challenges, threats, joy,
Kwa hivyo, kimsingi njia hiyo ambayo tumekuwa kujibu changamoto, vitisho, furaha au chochote tunachokutana nacho ulimwenguni, njia hiyo kimsingi inakuwa moja ya njia za kawaida ambazo tunatimiza tamaa za mwili.
whatever we encounter, that way basically becomes one of the most common ways that we fulfill the lust of the flesh. Because remember, the lust of the flesh includes the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life.
Kumbuka, tamaa ya mwili inajumuisha kulingana na Yohana wa kwanza, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima.
And it says that's all there is. So every battle that I face is coming out from outside of me, out in the world somewhere, always going to be a battle that is going to threaten the lust of the flesh, the lust of the eyes, or the pride of life.
Na inasema hivyo ndivyo tu hapa duniani. Kwa hiyo kila vita ninavyokabiliana navyo zikinijia kutoka nje yangu, daima itakuwa ni vita ambavyo inatishia tamaa ya mwili, tamaa ya macho au fahari ya maisha.
And so if I get into this place where I respond to every situation, every encounter the same, then the real truth is I am usually seeking to protect my pride, pride of life.
Ikiwa nitaingia mahali hapa ambapo ninajibu kila hali na kila kukutana sawa, basi ukweli halisi ni kwamba kwa kawaida nitatafuta kulinda kiburi changu, kiburi cha maisha.
And so like it or not, however logical it seems to me or not, that means that I am in the flesh. I'm trying to solve a spiritual problem in the flesh.
Nipende nisipende, hata kama ninavyoonekana kuwa ya kimantiki kwangu au la, hiyo ina maana kwamba mimi niko katika mwili, kwamba ninajaribu kutafuta tatizo la kiroho katika mwili.
Now, as you study behavior patterns, it's really interesting because people tend to adopt theological spiritual problem in the flesh. Now, as you study behavior patterns, it's really interesting because people tend to adopt theological
Unaposoma mifumo ya tabia inavutia sana kwa sababu watu huwa na mwelekeo wa kupitisha michakato ya kitheolojia ambayo inafaa zaidi katika muundo wao wa tabia.
processes that most comfortably fit their behavior pattern. For example, if you're a very dominant person, if you're a very fight-oriented person, then if you do what comes naturally to you when you are challenged, you will always respond in force in some shape, form, or fashion.
Kwa mfano, kama wewe ni mtu wa kutawala sana au mtu mwenye mwelekeo wa kupigana sana, basi ukifanya yale yanayokuja kawaida kwako kila unapopigwa au kutishiwa, basi utajibu kwa nguvu, kwa sura, umbo au mtindo fulani.
And you might really be somebody who wants to be a devil chaser and fight with the devil, all that kind of stuff. If you are faced with a personal life challenge,
Unaweza kuwa mtu ambaye anataka kweli kuwa mkimbiza shetani na kupigana na shetani na mambo ya aina hiyo.
somebody who wants to murder you, and you will close your eyes to all other things. And we can go down the whole list of behavior profile list.
Ikiwa unakubaliwa na changamoto ya maisha ya kibinafsi, basi labda utakuwa mtu ambaye anataka muujiza na utafunga macho yako kwa chaguzi zingine zote.
But our tendency is to respond in ways that make us feel safe and make us feel like a winner, or not. And so naturally, and we can go down the whole list. I'm not going to go down the whole behavior profile list.
Tunaweza kwenda chini kwenye orodha nzima, lakini sitashughulikia wasifu wote wa tabia.
But our tendency is to respond actually get into the flesh mode. We're not really listening to the Holy Spirit.
Mwelekeo wetu ni kujibu kwa njia zinazotufanya tujisikie salama, ambazo hutufanya tuonekane kama washindi, iwe sisi
In other words, if I haven't already sorted this out, if I haven't already found fulfillment for some desire, the real truth is the battle that ensues is not a battle between fulfillment for some desire.
ni sisi au la. Kwa kweli tunaingia kwenye hali ya mwili kwa kweli hatumsikilizi Roho Mtakatifu.
The real truth is the battle that ensues is not a battle between you and the devil.
Kwa maneno mengine, kama sijatatua hili
It is a battle between you, your desires, and how you will fulfill it.
tayari, ikiwa sijapata utimilifu wa tamaa fulani, basi ukweli halisi ni kwamba vita vinavyotokea si vita kati yako na shetani, ni vita kati yako, matamanio yako na jinsi utakavyotazama.
And the Bible actually talks how you will fulfill it. And the Bible actually talks about this being different, or this really being the principal concept in whether or not you're in the flesh. And the Bible actually talks about this being different, or this really being the principal concept in whether or not you're in the flesh or the spirit.
Kwa kweli, Biblia inazungumza juu ya hii kuwa dhana ya kanuni ya ikiwa unakuwa katika mwili au katika roho.